Siku ya kusherehekea ama siku ya kukumbuka basi ugonjwa huu wa malaria katika dunia nzima. Na hivyo basi kwanza kabisa tuzungumzie ugonjwa huu duniani na hasa katika bara la Afrika. Bilioni 3.3 katika mataifa 606 yako katika hatari ya kuathirika na ugonjwa huu wa malaria. Bila shaka mataifa mengi yakiwa ni ya bara la Afrika. Mwaka 2012 watoto 627,000 waliathirika ama walifariki kutokana na ugonjwa wa malaria, na hao wengi walikuwa ni watoto wa Afrika. Visa vya malaria hata hivyo bila shaka vimepungua kwa asilimia 21 katika mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Mwaka 2015 waliofariki kutokana na ugonjwa huu wa malaria basi dunia nzima walikuwa ni 429,000. Ikiwasilisha basi ilikuwa ni ikiwasilisha asilimia 92. Bila shaka hao walikuwa wa Afrika. Na bila shaka 90 asilimia ya visa milioni 212 ndio waliofariki ama walioathirika na ugonjwa wa malaria. Katika bara la Afrika basi ugonjwa huu basi umejulikana sana ama umetambulika sana kati ya mwaka 2000 na mwaka 2015 bila shaka, lakini hii ni idadi ambayo imepungua. Katika mwaka wa 2000 basi tulikuwa na visa 764,000 hadi mwaka 2015 basi tulikuwa na visa 395,000 peke yake. Basi hii ni kumaanisha kuwa hii ni idadi ambayo iliweza kupunguka, na hivyo basi vifo vya malaria vimeweza kupunguka hata hivyo kwa asilimia 62. Tukizungumzia tiba ya malaria, bila shaka kulikuwa na mpango ambao ulianza mwaka 1980 wa kuweza kuzindua juhudi basi za kuweza kupiga vita ugonjwa wa malaria, ambapo mwaka 2001 basi juhudi ziliweza kukita mizizi ama ziliweza kuzinduliwa zaidi ili tuweze kupata chanjo ya ugonjwa huu. Mwaka 2001 basi tiba kwa watoto wa Afrika basi ilianza kupatikana, na hivyo basi tukaanza kuona kuwa kuna juhudi ambazo ziliweza kuwekwa, na hivyo basi tukaweza kupata dawa malaria ama chanjo ambayo bila shaka iko katika awamu ya tatu kwa sasa ambayo inatambulika kama RTSS. Na hivyo basi ni hatua ambayo kwa sasa iko katika awamu ya tatu inaendelea bado kuzinduliwa ama inaendelea kupigwa msasa kuona iwapo inaweza kutumika, na hivyo basi ni kuwadunga watoto ambao wako katika umri wa miaka 3 na miaka 5. Watoto 375,000 watachanjwa ama wataweza kuchanjwa, manake ndio wanaoathirika sana na hasa watoto katika bara la Afrika. Ni katika pia visa ambavyo wanapata vifo vya watu 25 katika kila saa, na hivyo basi ni chanjo ambayo itatumika sana kuona kuwa inaweza kupunguza athari za ugonjwa huu wa malaria, na hasa kama nilivyotaja watoto walio katika ama walio chini ya umri wa miaka 5. Hatari za malaria ni zipi? Manake mara nyingi tunazungumzia watoto ama bara la Afrika ama dunia nzima kuathirika, lakini hatari ni zipi? Watoto wa miaka 5 wako katika hatari kubwa zaidi. Watoto wa miaka 5 ama chini ya miaka 5 wako katika hatari kubwa zaidi ya kuathirika na ugonjwa wa malaria. Vifo vya malaria hata hivyo vimeweza kupunguka dunia nzima kwa asilimia 29. Basi ni kutokana na juhudi ambazo zimeweza kuwekwa kuona kuwa visa vya malaria vinaweza kupunguka, na hivyo basi kwa watoto ni vimeweza kupunguka kwa asilimia 35. Hivyo basi ni juhudi ambazo zimekuwa zikiwekwa kupunguza, na hivyo basi kulala chini ya neti inapunguza visa vya malaria sana sana, na hivyo basi vina uwezo neti ama neti zina uwezo wa kupunguza visa vya malaria katika miaka 2 hadi miaka 3. Hivyo basi watu wengi wanaagizwa kuwa iwapo basi una uwezo wa kupata neti ama sana sana katika mataifa mengi na hasa hapa nchini Kenya, basi una uwezo ama ukienda hospitalini kama mjamzito una ruhusa ama una haki ya kupata neti ambayo itakuzuia wewe na mwanao basi na hivyo basi kupunguza visa vya malaria. Wanawake wajawazito wako katika hatari ya kuathiriwa sana pamoja na watoto wao ambao wako tumboni, na hivyo basi wengi wana Wengi wanashauriwa kupata neti wakati mwingi, hivyo basi kujikinga na malaria. Na hivyo basi mtazamaji, ni juhudi ambazo kweli kutokana na chanjo ya RTSS basi ambayo tunaona kuwa iwapo basi tutaweza kuipata kama bara la Afrika ama kama dunia nzima basi.